Kumekuwa na migogoro mingi sana ya ardhi nchi nzima. Migogoro mingi imesababishwa na utendaji wetu dhaifu, watendaji wa serikali, lakini wakati mwingine migogoro hii tumeshirikiana hata na viongozi wa kuchaguliwa ndani ya wilaya kuharibu sifa njema ya sekta hii ya ardhi. Kwa hiyo tunapoingia awamu ya tano hii tumekuta migogoro mingi sana. Na ndio maana Mheshimiwa Rais alivyoniteua aliniambia kipindi hiki angesikia migogoro inaisha. Na mimi naamini tumejitahidi sana kwa kushirikiana na viongozi mbalimbali wengi wa wilaya, tumejihusisha sana katika kusikiliza na kutatua migogoro na wa mikoa. Migogoro mingi sana imepungua. Na mipya kwa sasa awamu ya tano haizalishwi sana. Mipya haizalishwi. Japo watendaji ni wale wale, lakini utendaji wao wa kazi sasa umekuwa bora zaidi. Wanatumia taaluma zaidi kuliko tamaa yao au shindikizo. Maana zamani ilikuwa ni tamaa inatawala utendaji, sio sheria. Lakini na shindikizo la madiwani lilitawala zaidi vile vile, kwa sababu mamlaka ya upangaji bado ni halmashauri. Lakini leo shindikizo, tutashangaa afisa ardhi anashindikizwa na meya, anashindikizwa na nani? Kwa sababu zamani walikuwa wanakuajiri, sasa hawakuajiri hao, anakuajiri katibu mkuu Wizara ya Ardhi. Kwa hiyo tutashangaa sana mtu atakayefanya kazi kwa shindikizo wakati anajua anayemwajiri ni katibu mkuu. Kwa hiyo ukiambiwa hii ni open space, tumekubaliana tubadilishe utaalamu wako, ukikataa kataa tu, kwa sababu wewe ndio mtaalamu ambaye unasimamia sheria za ardhi au mipango miji za upima zozote zilizopo. Kwa hiyo tunashukuru kwamba kero zimepungua katika maeneo mbalimbali. Lakini fikiri pamoja na kwamba kero za watu ambazo zimesababisha sana utulivu katika nchi, watu wengi walikuwa wanaumizwa sana na kero za ardhi kwa nafsi zao. Kupungua kwa kero za ardhi zimeleta utulivu na amani ndani ya nchi, kwa sababu watu wengi wamekuwa na matumaini sasa na serikali yao, wanamilikishwa maeneo yao, lakini wengine wamepewa haki ambazo walikuwa hawana matumaini ya kupata. Tumefanya kazi nzuri, na katika eneo ambalo hata ardhi zilizorudishwa kwa wananchi kwa Arusha unaongoza, hasa wilaya ya Monduli, ambapo wilaya moja tumerudisha mashamba si chini ya 15, ambayo haya mashamba yamerudi sasa yanamilikiwa na vijiji, yanamilikiwa na wananchi ambao walipoteza imani. Mheshimiwa Rais amefuta hati zaidi ya mashamba 15 yaliyokuwa yanamilikiwa na wakulima wakubwa, sasa yamerudi mikononi mwa maskini wananchi wa Monduli ambao wamepangia matumizi ya mifugo na kilimo. Hili ni jambo kubwa tumefanya. Lakini Meru pale kulikuwa na shamba moja linawasumbua, lilikuwa la ushirika. Walikuwa walitumia vizuri. Wao wananchi walikuwa wanakodishwa humo. Valeska, sio? Mwenyekiti? Wananchi walikuwa wanakodishwa kwenye hilo shamba. Mheshimiwa Rais amerudisha lile shamba la Valeska mikononi mwa wananchi. Sasa ni wilaya, mamlaka ya upangaji wapange vizuri ili nao sasa wasileteleze migogoro. Kwa hiyo mambo haya tumeyafanya, mashamba mengi tumefanya, viwanja vingi tumefanya, lakini kazi bado inaendelea. Kwa hiyo yako mambo machache ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ningetaka niyaseme leo. Pamoja na kazi nzuri iliyofanywa, lakini bado kwa wananchi tulikuwa hatuwatendei haki zaidi katika eneo la umilikishaji wa ardhi zao. Kwa mfumo wetu sisi, mmewasikia waliojitambulisha hapa. Hebu simameni wale watu wa kanda. Kwa mfumo wa serikali wa wizara, mwananchi yoyote wa mkoa wa Arusha akimilikishwa ardhi, kipande chake amepimiwa, mamlaka ya upangaji halmashauri imeshapanga na kuridhia hili eneo ni la makazi, lakini bado mtu akimilikishwa ardhi yake kutoka Meru au kutoka Arusha, lazima yule maskini alipie gharama ambazo hazikuandikwa kwenye sheria, na gharama za nauli na posho na za kulala kule Arusha Moshi, ndio akachukue hati yake. Kwa hiyo kulikuwa na gharama za kimfumo ambazo wananchi walikuwa wanashindwa kutuambia, lakini tumewaingiza gharama kubwa sana katika eneo hili la umilikishaji, kwa sababu walilazimika sasa, ingawa wamelipia ardhi zote kisheria, gharama zote wamelipia Arusha, lakini walikuwa wanaenda kuwaona hawa wakubwa waliopo Moshi. Hawa wakubwa mnaowaona hapa walikuwa wanatawala ardhi ya mikoa minne. Hawa ndio wanatawala ardhi ya mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Arusha, Manyara na Tanga. Fikiria, kila mwananchi anayetaka kumilikishwa katika mikoa hiyo lazima akakutane na sura hizi tano. Kwa hiyo serikali tumeamua kwamba Kwanza tumejipotezea muda wenyewe wa kumilikisha. Kazi ya umilikishaji ilikuwa inakwenda slow sana, lakini tumewaingiza gharama ambazo si za lazima wananchi kufuatilia hati katika maeneo hayo ya mbali, hati ambazo wameshazilipia gharama zote, lakini walikuwa subjected kwenda mpaka Moshi, kutoka Babati, kutoka hapa Arusha, kutoka Monduli kwenda kufuata hati. Sasa hilo ndio nililokuja kulifanya leo, kwamba ningetaka mwenyekiti wa chama, nyinyi ndio mmetuelekeza na tumeahidi kwenye ilani, kila tunapoweza tutaondoa kero, na Mheshimiwa Rais ameniagiza nihakikishe kero zote, iwe ni ya mfumo au ya utendaji, lazima ishe. Moja ya kero ambayo nimekuja kuimaliza leo ni kuanzisha ofisi kama hii na kuteua wakubwa kama hawa ambao watashughulika na mkoa wa Arusha peke yake. Kwa hiyo huyu Komba huyu ambaye alikuwa ni kamishna msaidizi anashughulika na mikoa minne, huyu nimemteua kwa uzoefu wake, atabaki hapa Arusha, atashughulika na mkoa wa Arusha peke yake. Lakini narudisha registry masijara yenye kumbukumbu zote za upimaji kabla na baada ya uhuru za mkoa wa Arusha, za mipango miji kabla na baada ya uhuru za mkoa wa Arusha, taarifa zote za Komba, kamishna wa ardhi, za umilikishaji za halmashauri zote kabla na baada ya uhuru zitarudi hapa, na hati zote za msajili kama yule ambazo ziko Arusha. Wananchi wa Arusha lazima waende kule kufanya search kule, zinarudi hapa. Na nimemteua msajili, yuko mama mmoja tunamhamisha kutoka Tabora, ana uzoefu mkubwa, ni msomi mzuri, ana masters, ni mwanasheria mzuri, amefanya kazi hii miaka mingi, atakuja kuwa msajili wa hapa Arusha. Kwa hiyo nilichokuja kukuomba hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni ukubali kwamba nifungue ofisi ya wizara hapa ambayo itafanya kazi zote. Najua ili mtu amilikishwe ndani ya wilaya lazima eneo lake kama la mjini lazima liwe na mpango wake, yani TP drawing, town planning, yani liwe na mpango uliotayarishwa na watu wa mipango miji. Na ule mpango hauanzi kutumika kwenye halmashauri yoyote ya mkoa, lazima ipitishwe na mkurugenzi yule pale mpango wa mpango. Sasa itapitishwa hapa, mkurugenzi kama yule wa mpango miji nitamteua atakaa hapa. Kwa hiyo halmashauri zikiwa na mpango wake zitaishia kwa huyu. Hakuna kwenda tena kwenye mkoa wa Rasi, kwa sababu wale watu wote wa mkoa wa Rasi wanahama kuanzia leo, wataingia kwenye mkoa huu, wamepangiwa kazi. Sisi tutakuwa na mfumo mmoja tu, wilaya na mkoa huu kwisha. Hakuna mkoa unaitwa wa ardhi wa kwa Rasi. Ni wilaya hapa, kazi imekwisha. Mkishapanga ndani ya wilaya huwa kuna survey, kuna michoro ya upimaji. Ile michoro ya upimaji mlikuwa mnaipeleka Moshi kwa bwana mkubwa fulani, yule pale, yule ndio mpima, yuko mpima wa mkoa wa kanda, lazima ipate idhini kule ndio mkapime kule. Sasa mtaenda Moshi, mtaishia hapa kwa sababu mtu kama yule nitamteua atakaa hapa. Hata baada ya kupima na kupanga, lakini bado lazima afisa ardhi wa kwako, hata kama amesoma sawasawa na hawa, lakini akiandika ile hati lazima aipeleke Moshi ili yule kamishna Komba agonge na ule muhuri wa moto wa bibi na bwana kule Moshi, halafu ndio ampe msajili asajili kule Moshi. Sasa Komba anahamia hapa, kwa hiyo muhuri wa moto wa mkoa wa Arusha utakuwa hapa. Lakini na mtu wa mwisho anayeidhinisha hati ni msajili. Msajili atasajili hati hapa. Lakini kwa msajili huyu natoa maelekezo maalum. Hata hapa nikiacha msajili atolee hati hapa ya Ngorongoro kutakuwa na kero sana. Kwa hiyo nataka kuambia watu wa wilayani, hakuna wilaya, hakuna mwananchi wa wilaya yoyote ndani ya mkoa huu atakayetakiwa kuja kufata hati hapa. Huyu msajili atakuja kutoa hati ndani ya wilaya. Kwa hiyo nataka mwananchi asilipie gharama zaidi ya zile gharama ambazo amelipia statutory payment za kisheria. Kama ndani ya invoice ameambiwa gharama ya kulipia hati alipie, gharama ya upimaji alipie, kodi ya serikali apimie, lakini asilazimike kutozwa tena nauli kuja Arusha kuja kuchukua hati. Hati atachukulia pale pale alipolipia kwenye wilaya. Kwa hiyo watu wa Ngorongoro, maafisa ardhi, mtaleta tu yale majarada, lakini msiwaambie wale wananchi watu wafate hati kama sasa mkoani. Hati zitawafata kule na msajili atakuja kule, atakabidhi hati mbele ya wewe afisa ardhi uliotoa hati kwa yule mwananchi. Mwananchi atachukua hati katika wilaya pale alipolipia na asitakiwe hata mara moja kwenda kufata hati kwenye kanda au mkoani. Sasa mwambie Madeni salamu zangu, yeye hapa atoe mchango mkubwa, kwa sababu ile imprest aliyokuwa anawapa nyinyi kwenda kupeleka mahati Moshi, sasa nimeiua.
Hakuna ulaji. Umesikia bwana mkuu wa idara? Msimdanganye madeni hapa kwamba mnaendaga Moshi. Moshi inahamia hapa. Nyinyi ndio mlikuwa mnaongoza kwenda Moshi. Eti sechi moja wanachukua nauli ya shilingi 50,000 kwenda Moshi. Sisi tuna rekodi ya watu wanaokwenda Moshi zaidi. Wajiji mlikuwa mnaenda sana. Sasa hela za madeni mmekula mwisho sasa, hakuna kula tena. Hapa. Kusechi hapa. Yote yatasechi hapa. Shughuli zote zitaishia hapa. Ukopaji, ulipaji, umilikishaji, kila kitu hapa. Kwa hiyo katika watu ambao kidogo nasikitika mtabaki na njaa ni watu wa halmashauri ya jiji. Jiji hapa njaa yenu nimeitibu leo, hakuna. Na uongo mlikuwa mnamuongopea mkurugenzi wa jiji ya kufuatilia hati Moshi, nimeua leo. Naona kaimu mkuu wa idara amenuna. Umefurahi eh? Asante sana.
Binafsi kwa sababu Icon nimefanya nayo kazi, ni taasisi kwa maana ya media ambayo binafsi na appreciate. Kwanza imekuwa na wafanyaji kazi ambao wanajituma kwa ajili ya kuona kwamba tasnia ya habari inawafikia Watanzania wengi. Nimepata fursa ya kusafiri na watu wa Icon TV, tukaenda maeneo mengi ya vijijini ambayo watu wengine hawawezi kuyafikia kwa sababu ni maeneo ya vijijini na Watanzania wanataka waone hali halisi ya maeneo hayo ya vijijini. Kwa kazi inayofanywa na Icon ni kazi kubwa ambayo inapaswa kuungwa mkono, inapaswa kuungwa mkono kwa namna yoyote ile. Watoke hapa walipo. Mimi natamani nione TV kabisa likubwa kabisa Icon siku moja, wawe na TV lao kubwa, wawe na chombo chao cha radio kikubwa. Natamani kuona kitu hicho kikipatikana na kikiwezekana soon. Kwa hiyo huwa naombea dua na wakati wowote atakaponihitaji kwenye contribution yangu kuona kwamba Icon wanakwenda mbele, niko tayari kuunga mkono.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.